Unapokuwa katika hali ya kusemezana Bwana, kindomondomo tumekuwa nacho kingi hakitakuwa. Maneno mengi hayatakuwa. Maneno tumekuwa nayo chungu zima hayatakuwa. Masengenyo ambayo yamelemea kanisani ya Yesu Kristo hayatakuwa. Unapochukua hatua ya kusemezana Bwana, hutasengenya mwenzako, hutatakia mwenzako mabaya, maana uko in touch with God. Kila wakati utakuwa unawaza juu ya Bwana. Tuko pale Matthew 6:33, ufalme na haki kwanza, na yale mengine yatakuandama. Mwaka wa kushughulika na Mungu. Haleluya, kukumbatiana Bwana, kukumbatiana na Bwana kila wakati. Oh Bwana, maisha yangu iko namna gani mbele zako? Mwenendo wangu mbele zako uko aje? Ninaonekanaje katika ufalme? Niko aje katika ufalme? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mambo yale yatakayokuwa mwaka wa 2021. Miaka nyingi tumesumbuka juu ya kupotoka katika njia za Bwana, juu ya kutoshughulika na ufalme. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa kushughulika na ufalme, na ufalme unakushughulikia upande ule mwingine. Ikiwa naamini, si useme amen. Mwaka wa 2021 kuna harusi itakuwa nyumbani hii. Kuna harusi itakuwa nyumba hii. Waliyesifunga hatutashughulika na wao, Bwana atawashughulikia. Kutakuwa na harusi katika nyumba hii kwa jina la Yesu. Mwaka wa kushughulika na ufalme. Vijana wetu wamezuiliwa kwa mambo mengi. Mwaka wa 2021 kuna kufunguliwa kwa ajabu katika jina la Yesu. Haleluya. Utukufu kwa Bwana Yesu. Amen. Mwaka wa 2021, jamii nyingi mwaka wa 2020 zimekuwa na matata, zimekuwa na shida, kumekuwa na ugomvi na mambo ya kila aina. Mwaka wa 2021 nimekuja kutambilia jamii, niwaambie zitapona, zitapona jamii zetu. Hakutakuwa na matata, hakutakuwa na ugomvi katika jamii zetu, bali amani, bali furaha na wema wa Bwana kwa katika jamii zetu. Sema amen. Leo nikapigiwa simu na mtu kutoka Kericho, akaniambia, mtumishi wa Bwana, mimi siwezi, sijui naweza kupatia nini, maana katika ujumbe wako na yale mambo umekuwa ukiniombea, mimi nimeshangaa na Bwana. Mzee wake alikuwa nchi za mbali, na akitoka nchi za mbali anakuja kwa nyumba, anatoa koti na anaenda kwa mwanamke mwingine. This time round mzee alivyokuja ametulia kwa mboma, ametulia kwa mboma mpaka sasa, na hata hachelewi. Na wakati ule mwingine hakuwa anamuona. Nilimwombea tu kwa simu na nikamwadvise what she's supposed to do. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwona Bwana, nikamwambia bado. Hiyo ni kama vile mtu akipiga chapati kwa nyumba ile, ukiwa upande unasikianga nini? Harufu. Hiyo ni harufu tu. Mambo bado utamshangaa Bwana mwaka wa 2021, maana ni mwaka wako. Wale wako na shida kwa jamii, mwaka wa 2021 ni mwaka wako, ni mwaka wako, ni mwaka wako. Sema haleluya. Utasumbuana mama tena, utasumbuana tena, utamwita my sweet, my honey mwaka wa 2021, maana hicho kisilani kitaondoka chenyewe, kitaondoka chenyewe katika jamii. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni mwaka tunaenda kumpenda Bwana kuliko hapo awali. Tunaenda kumpenda Bwana. Ambia mwenzako mwaka wa 2021 ni mwaka wa kumpenda Bwana, maana ni mwaka wa kumrudia Bwana na mwaka wa kusemezana Mungu. Kuna watu hawajaisikia sauti ya Bwana. Mwaka utaenda kusikia sauti ya Bwana. Wacha sauti za wanadamu, utaenda kusikia sauti ya Bwana. Neno moja ndio nahitaji mtu wa Mungu.
Unahitaji neno moja tu kutoka kwa Bwana na maisha yako yabadilike once and for all. Sema amen. Mwaka huu tutaenda kusikia sauti ya Bwana jinsi hatujawahi sikia. Bwana na apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, katika hali ya kumrudia Bwana, nataka nikuonyeshe mfano mmoja. Kuna jamaa aliamua kurudia baba yake. Ukisoma Luke chapter 15, I think from verse 15, from verses 11. Luke chapter 15 verse 11 downwards. Jamaa alikuwa amegawa vitu zote na babake baada ya kuitisha, baada ya kuambia babake, mimi nimekomaa, nipatie mali yote na niangukia mimi, nimekomaa kutosha. Bwana yule baba akampatia sehemu yake yule kijana, na akaenda katika isambali akatapanya ile mali kwa maisha ya usherati. Lakini point ni kwamba, na kile kimenifurahisha ni hiki, jamaa akiwa pale kwenye ile hali ya masumbuko, maana mali ilifikia mali ikaisha, akaanza kuzingatia ndani ya moyo wake, akaanza kujiuliza maswali, kama vile mwaka wa 2021 tunastahili kujiuliza maswali. Umekaa yale maisha, umekaa miaka ngapi? Umesumbuka miaka mingapi? Maisha yako yako pipi? Maana baadhi yetu maisha tunaishi sio yale tunastahili kuishi. Jamaa huyu alikuwa anataka kujisimbisha na chakula cha nguruwe, mtu ambaye alikuwa tajiri, mtu ambaye alikuwa na mali, anataka kujisimbisha na chakula cha nguruwe. Lakini siku moja akasema, la hasha, hapana, ndiye kala maisha, sitakaa hii maisha. Baba yangu ako na nini? Ako na wafanyikazi wengi, wanakula na wanazaza, lakini mimi natesekea hapa. Hapana, nitachukua hatua vile tunavyostahili kuchukua hatua mwaka wa 2021. Akasema nitamwendea baba yangu na nimwambie mimi nifanye kama mtumishi, kama mtumwa, usiniite mtoto wako, angalau nikule na nikunywe. Na kijana baada ya kuchukua hatua, maana alifikiria baba yake ameshakasirika na yeye, alifikiria atapata kibali. Baada ya kuchukua hatua, akiwa barabarani karibu kwa ile boma, baba yake akamuona. Biblia inasemaje? Alimkimbilia, akamkisha, akamkumbatia. Wow! Akatumana pete akawekwa, mavazi akavalishwa, ndama aliyenona akachinjwa, kukawa na pati kubwa ya yule kijana. Nataka nikuambie nini? Hivyo ndivyo navyoenda kuwa kwako, hata ikiwa ulikuwa umefanya dhambi gani, hata ikiwa ulikuwa umetoka nje ya ndoa ukafanya usherati na mama mwingine, ama ikiwa ni mama ulikuwa umetoka nje ya ndoa ukafanya usherati na mzee wa mwingine, nikwambie, baada ya kumrudia Bwana, Bwana atakukumbatia, Bwana atakupokea, atakuita mwana wangu. Biblia inasema yule kijana akakaribishwa na kukawa na furaha isiyo na kifani, watu wakasherehekea. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alikuwa ni mwanadamu. Je, na Mungu wetu, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, atakutukumbatia aje? Sema amen. Ndivyo nikaanza kuona watu wakimrejea Bwana, na vile Bwana alikuwa anawakumbatia akiwaambia, poleni watoto wangu, najua mmeteseka, najua ndio amewatesa, najua ndio amewaonea, poleni. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa kuambiwa na Bwana pole pole, nilikuwa pamoja nawe, lakini nilikuwa nimekuachilia tu kwa ile dhambi ulikuwa umetenda, lakini sasa kwa maana umenirudia, Bwana atakupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo gani uliyotenda? Mara nyingi mumeambiwa kujeni morning glory, mumeambiwa kujeni kesha, mumeambiwa kujeni lunch hour meeting, lakini unakuta la hasha, au attend service. Makosa. Lakini mwaka wa 2021 hautasukumiwa na mambo ya Bwana. Baada ya kumrudia Bwana hautasumbuana na yote. Wewe mwenyewe utakuwa unakuja kumwabudu Mungu, maana utakuwa umemwelewa vizuri. Sema amen. Geukia mwenzako mwambie ni mwaka wa kumrudia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wapendwa, baada ya Kumrudia Bwana, elewa ataenda kutuongoza. Napendeza, hii inanipendeza. Baada ya kumrudia Bwana ataenda kutuelekeza. Mara nyingi mmesumbua katika hali ya kufungua biashara, Bwana atakuelekeza, atakwambia my son, fungua biashara hapa. Atakwambia my daughter, fungua biashara pale. Tunaenda kuelekezwa na Bwana. Yaani hizi akili za makamasi, hizi akili zetu, hazitakuwa hata wanazitumia vile unaweza fikiria. Tutatumia akili ya Bwana, atatuelekeza. Yaani mtu ambaye amemrudia Bwana, anaelekezwa na Bwana, anakuanga kama mlevi. Anakuanga kama mlevi. Haonangi mambo magumu. Ni school fees. Sasa ile shida hata saa hizi nikiwahubiria hapa akili zao zinagonga school fees, school fees, school fees, school fees, school fees. Kaa kama mlevi. Mlevi anaye kitu kigumu, ukimuuliza school fees anakuambia no problem. No problem. Kuna shida. Ukiambia mlevi sina mavazi, watoto hawana nguo, mlevi atakwambia no problem. Ukiambia mlevi atafute kazi, mlevi atakwambia no problem. Things are very okay, no problem, my dear. Aha! Mwaka wa 2021 ninaona walevi wa kiroho katika nyumba ya Bwana. Ninaona walevi wa kiroho katika television, katika ushirikishaji wangu wa television. Ninaona walevi wa kiroho, watu ambao wataenda kutembea na Mungu tutengato. Sema amen. Bila kuenya, unasikisha Bwana. Unasikisha Bwana vizuri. Natembea naye. Utakuona nikujia mwaka wa 2021 unaniambia mambo iko vile na vile. Utashangaa pia. Nitakwambia kile Bwana atakuwa ameniambia na tunamalizana. Saa nyingine atanipata nisikuombe. Nisalimie tu. Utanieleza mambo yako chama. Na Bwana niambie nikusalimie. Hivyo tu. Na itaishia hapo. Sitakuombea. Mtu anaongozwa na nani? Na Mungu. Utakuja ukifikiria nitainua sauti nikuombee na uko na shida. Pengine ni shida ya tumbo. Utaona nikifanya hivi na itaondoka. Kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Itaondoka tu. Ni kichwa, ni shida ya kichwa. Ukielekezwa na Bwana na ukiongozwa na Bwana kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Bwana, watu ni vigumu kukuelewa. Watu hatakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ndio jambo natamani kusikia sauti ya Bwana, ndio jambo natamani kuenenda na Mungu baada ya kumrudia katika kila jambo. Amini mpendwa, kutembea na Bwana na maisha yako itakuwa vile tena. Namalizia. Angalia mwenzako, mwambie mrudie Bwana. Mrudie Bwana. Unajua ile mambo ulikuwa unafanya 2020? Unakumbuka ile mambo ulifanya 2020? Mrudie Bwana, atakusamea. Atakusamea na atakusafisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huu ni mwaka wa kumrudia Bwana. The year of turning to God. The year of turning to God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapoenda kumrudia Bwana, nataka nitangaze haya maneno juu yako, maana maisha yetu inaenda kubadilika. Utakuwa unasema amen. There are things I want to declare to you brethren, as hata pale kwa television utasema tu amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuwa nasoma tu nasema amen. Hallelujah. Are you ready now? I want to declare this to the church. May the Lord lead you over this year 2021 and together with your family. Say amen. May he go before you as a consuming fire in Jesus' name.
May he destroy all your enemies before you in Jesus' name. May he destroy all demonic altars against your life in Jesus' name. May he guide you in all your ways in Jesus' name. Say my amen. May the favor of God be before you in Jesus' name, 2021. May the favor of men be before you in Jesus' name. May the Lord protect you and your family from all the snares of the enemy in Jesus' name. May he protect the work of your hand in Jesus' name. Usichoke, hallelujah. Ni mambo utaenda kuyaona. May the Lord give you victory over all your enemies 2021 in Jesus' name. May the Lord make you to possess all what the enemy had stolen from your premises in Jesus' name. May all the snares of the enemy be broken before you. Ah, hujanisikia? May all the snares of the enemy be broken before you. May the Lord give you peace over this year 2021 in Jesus' name. May he give you joy all the time in this year 2021 in Jesus' name. May the Lord take away sickness, diseases, and all infirmities this year 2021 in Jesus' name. May the Lord heal the land and give you blessings in Jesus' name. May he heal us both spiritual and the physical in Jesus' mighty name. May the Lord prosper you in all your ways in Jesus' name. May his face shine upon you 2021 in Jesus' name. May he give you strength and the power to conquer 2021 in Jesus' name. May you be successful oh, this year 2021 in Jesus' name. Hallelujah. May the Lord bless the work of your hand and all whatever you shall be doing this year 2021 in Jesus' name. May he bless you as you go and as you come in in Jesus' name. May he bless you in the city and in the field in Jesus' name. May he bless your offspring and all your earnings in Jesus' name. Sema amen. Fungua kinywa chako, tamka neno moja, tamka kitu, tamka kitu. Shantala bababo, shendelelebo shetalababo siala, rakabo selebo selebo siala, rababababababa, robokotalabo shendelebo shitalababosa. Baba, ninakuinua Baba, nalienzi jina lako, nabarikisha watumishi wako wanapoenda kuondoka katika nyumba hii, katika njia zao. Mungu wa uzima, na nena baraka. Ninaomba mfalme wa amani, protection barabarani wanapoenda kurejelea manyumbani, kwa jina la Yesu. Kama vile umetuambia ni mwaka wa kumrudia Bwana, maana tukikurudia tutatembea na wewe. Tukikurudia Bwana utatuelekeza, ukatuambia tukikurudia Mungu wa uzima utatuacha, utakuwa pamoja nasi. Uinuliwe na uabudiwe. Asante Jehova Mungu wa uzima, mwaka wa 2021 kama vile umenena nasi, ni mwaka wetu wa triple blessings, ni mwaka wetu wa triple anointing, ni mwaka wetu wa kuona maajabu yale unaenda kudhihirisha na kuyatenda katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nafunika kila moja na damu ya Yesu. Ninapotengua kila mitego mwaka wa 2021 haitakuwa juu ya maisha yetu. Premature death hazitakuwa mwaka wa 2021. Shida, magonjwa na maradhi hayatakuwa mwaka wa 2021, maana ni mwaka wetu, ni mwaka wetu, ni mwaka wetu. Nawe Jehova uinuliwe Mwokozi na upate kuheshimika, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Tunaomba na kuamini, sema amen. Pale nyumbani neno ni hilo, it is the year of Turning to God, mwaka wa kumrudia Bwana. Ni wapi katika mienendo yako ulikuwa umepotoka? Mrudie Bwana ukaanze naye, na maisha yako hayatakuwa vile tena. Ni mwaka utaenda kushangaa na Mungu yale anaenda kutenda. Najua mwaka huu umepita wa 2020, umesumbuka, mambo mengi yamekukumba, lakini mwaka huu wa 2021 ni mwaka wako wa kumshangaa Mungu kwa yale anaenda kudhihirisha. Jirudie na umrudie Bwana na Mungu akakushangaza katika jina la Yesu. Nataka niombe nawe pale nyumbani. Baba, ni asante kwa ajili ya mtazamaji, namtamkia baraka mwaka huu wa 2021, na ndikilia ni mwaka ataenda kuona ushindi jinsi hajawahi ona. Bwana uinuliwe na uabudiwe kwa jina la Yesu, naomba na kuamini, sema amen.